Tukianza ni kwamba mashirika yanayokabiliana na ghasia za kijinsia kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kilifi yamejumuisha viongozi wa kidini kuzungumzia kuhusu ghasia dhidi ya watoto. Mashirika hayo yaliyowaleta viongozi wa kidini na watu binafsi ambao wako katika mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya ghasia za kijinsia wakati wa hafla moja ya kutoa zawadi, yalisema yanategemea ushawishi wa viongozi wa kidini katika jamii kupitia mafunzo na mahubiri yao. Viongozi hao wa kidini walijitolea kutumia nyadhifa zao kuzungumza dhidi ya uovu huo.
Kuna wachungaji karibu 4,000 na wale wanaoingia makanisani Jumapili au Jumamosi ni wengi sana. Na kwa hivyo wanapowazungumzia masuala haya ya mambo ya uzazi, basi definitely kutakuwa na mabadiliko.
They are able to create a safe space within the community where we can have open conversations. This makes it easy to report GBV cases and for them to be followed up.
Ameelezea wakati ambapo kwamba kuko na mgogoro, kwa mfano baina ya mume na mke, ni hatua gani ambazo kwamba zinafaa kuchukuliwa, yote ikiwa ni kuashiria ya kwamba Uislamu inatanguliza suluhu kabla mambo hayajakuwa ni yenye kuharibika.
Ni jukumu la wazazi na viongozi tujue watoto wetu wanafanya nini, wanaangalia nini wakiwa nyumbani, wanasoma nini wakiwa nyumbani, marafiki zao ni kina nani, wanavaa vipi.